Mjomba pap, umegoa milioni 50 mjomba, umezipata milioni 50 pap mjomba. Mjomba, nakushauri usikimbilie kujenga. Kama una uwezo mzuri wa kusimamia biashara, usikimbilie kujenga. Mjomba, ukijenga nyumba milioni 50 umepata sana kwa mwezi kodi, labda kwa mfano, inategemea na eneo, lakini probably tufanye roughly utapata 500,000 kwa mwezi kwa kupangisha, ili umeke hela. Ukinunua bajaji kwa siku 14,000, 14,000, nifungue kalkuleta yangu, 14,000, 14,000 kwa siku ukafanya mara sita inachukua shilingi 84,000 kwa wiki. Ukafanya mara nne inakuwa 336,000. Hapo kumbuka Jumapili umepumzisha, lakini kama inafanya kazi siku zote unaweza kufanya 14,000 mara saba, 98,000 mara nne kwa mwezi, unapata 392,000. Sasa kumbuka kwamba yule kawekeza milioni 50 kwenye nyumba anapata 500,000. Wewe umewekeza milioni 9 unapata shilingi ngapi? 392,000. Sasa jiulize, milioni 50 yote ukaamua ununue bajaji yote, kwa mfano milioni 50, sawa, gawanya kwa 900,000, kwa milioni 9, sorry, kwa milioni 9 unapata bajaji tano. Ukazisimamia vizuri bajaji tano, kila bajaji ikakuletea shilingi 14,000 kwa siku, sawa, mara sawa bajaji tano, kwa maana kwa siku utakuwa unapata shilingi ngapi? 70,000. 70,000 tuifanye mara siku, tuseme roughly tu, tuachane mambo ya mwezi, tuachane kwa siku saba, siku sita. 70,000 mara siku sita, 420,000. 420,000 ufanye mara nne, 1,680,000 kwa mwezi mmoja, sawa. Je, unaona kuna uwiano baina ya mtu aliowekeza milioni 50 akapata 500,000 au sita na wewe au 700,000 na wewe uliowekeza milioni 50 ukapata 1,680,000. Ndio maana nikasema usimamizi, kama unaweza kuwa msimamizi mzuri, basi unaweza kukuta anayenunua bajaji anatoboa zaidi yako wewe ambaye unanunua, ambao umeenda kujenga nyumba. Na vile vile anunua bajaji ataenda kupanga nyumba, anaweza akaamua akapanga nyumba nzima, umeelewa? Na hiyo nyumba nzima bajaji zake baada ya kwenda kulipia parking akapaki papa nyumbani kwake, na akaita watu wengine vile vile wapange, na kutokana na yeye mwenyewe kama hana familia kubwa na nyumba akapangisha vile vile hiyo nyumba, na akapata hela tena zaidi kutokana ataweka wapangaji na watakuwa wanamlipa yeye kama mwenye nyumba, maana kodi nyumba nzima ile nyumba yako wewe ameenda kuikodi yeye na anaishi pale, sawa. Ukiangalia sasa 1,680,000 zinaingia mara ngapi? Umeelewa? Kwa maana hiyo huyu mtu mwenye bajaji tano kila baada ya miezi mingapi, roughly 8, ana uwezo wa kuadd bajaji nyingine moja, sawa. Je, wewe utamweza? Je, utakimbilia kujenga au utanunua bajaji ili utengeneze hizo hela haraka haraka, bajaji ziwe nyingi, ili uje kuitengeneza hiyo milioni 50 kwenye faida ya bajaji ujenge? Ivan the Don, naendelea kukumbusha tu na kuelimisha. Subscribe kwenye channel zangu, utajifunza mambo mengi sana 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 sana. Nakutakia siku njema, asante, bye. Ubarikiwe sana, share na wengine.